Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tuyafanye yote upya. Pendwa na mheshimiwa sana Makamu wa Baba Askofu Padre Deogratias Matiika, wapendwa na waheshimiwa mapadre, mheshimiwa sana kwa namna ya pekee Baba Paroko wa parokia hii pamoja na msaidizi wake, wapendwa watawa wote wa kiume na wa kike, mpendwa mama mzazi wa mjubileli wetu, wapendwa waamini wote, marafiki, ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba tuwaalike wote na niwaalike nyinyi nyote katika nafasi hii ya kumshukuru Mungu pamoja na mjubileli wetu Brother Bernard Mosha. Tuimbe kwa kifupi kabisa wimbo mzuri wa Zaburi ya 116 mstari wa 12 unaosema, nimrudishie Bwana nini? 1, 2, 3. Wimbo huo Zaburi ya 116 mstari wa 12 ndio uliotukutanisha hapa, na kwa namna ya pekee kabisa mjubileli wetu mpendwa Brother Bernard Josephat Mosha, ili kumshukuru Mungu, kulishukuru kanisa, kulishukuru shirika, kuwashukuru wazazi, marafiki na watu wote wenye mapenzi mema kwa ukarimu mwingi wa kimaisha, ukarimu wa afya, ukarimu wa akili, ukarimu wa elimu aliyojaliwa mpendwa wetu Brother Bernard Josephat Mosha. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Mjubilei wetu amependa kuchagua misa ya Mama Bikira Maria, mama yetu, mama wa kanisa. Nami nimeonelea nichukue maneno haya kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane tuliyoisikia, sura ile ya 2. Lolote atakalo waambieni fanyeni, Yohane 2:5. Mjubilei wetu anatambua fika kuwa mama huyu amekuwa ni mwombezi wake wa pekee kabisa, mwombezi wa karibu katika maisha yake, katika wito wake, katika mahangaiko yake, katika utume wake hadi leo kama mtawa. Napenda kugawanya tafakari hii katika sehemu kuu tatu. Kwanza, napenda tuangalie katika nafasi hii ya kumshukuru Mungu pamoja na Brother Bernard kronolojia au safari fupi ya maisha ya mjubilei wetu. La pili, tuangalie safari ya majiundo ya kitawa na utume wa mjubilei wetu. Na mwisho, namba tatu, tafakari ya masomo ya leo, tukipata pia na wosia na matashi mema kwa mjubilei wetu. Hivyo basi leo tunapiga mbiu ya furaha, mbiu ya shukrani.
Tukimwambia Mungu, tukiliambia kanisa na shirika, na hasa tukianza na Mungu, aikarwa maji, aikarwa matengera, aikangina. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Mungu ndiye mshindi katika uaminifu wake wa milele katika maisha ya mjubilei wetu. Mjubilei wetu anapomshukuru Mungu, ni Mungu anawekwa nafasi ya kwanza kwa uaminifu wake na kwa ushindi wake. Mungu ameshinda na ni mwaminifu daima. Wachaga tunasema ruwa egenda warifo. Mungu haendi kwenye pombe. Leo hii tunaona janga la pombe. Pombe inapokuwa ni ulevi ni kitu kibaya inavyoharibu, lakini Mungu yuko na umakini wa milele, yuko na uaminifu wa milele, ni upendo wa milele. Basi kwanza tuangalie safari ya maisha ya mjubilei wetu mpendwa sana Brother Bernard Josephat Mosha. Brother Bernard Josephat Mosha ni tunda la upendo wa wazazi wako, marehemu Baba Josephat Momanyi Mosha na Mama Claudia Delango. Mpendwa mjubilei wetu alizaliwa tarehe ya 16 mwezi wa 4 mwaka 1973 katika kijiji cha Uparo kati ya watoto 11. Alipata malezi ya shule ya msingi kati ya mwaka 1983 hadi 1990 na elimu ya sekondari katika seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini, kidato cha kwanza hadi cha 4. Na mnamo mwaka 2005 hadi 2008, na kati ya mwaka 2005 na mwaka 2008 alipata elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Hatimaye elimu ya chuo katika chuo cha walimu Korogwe, Tanga mwaka 2013 na hadi mwaka 2016. Katika hatua hii ya kwanza na ya msingi kabisa, daima mjubilei wetu alitekeleza kauli mbiu, kauli ya mwito wa Mama Bikira Maria kwa wafuasi wa Yesu walipokuwa wanahangaika divai imewaishia, na Mama Maria akawapa jibu sahihi, akawapa mpango mkakati mzuri dhidi ya changamoto ile, akiwaambia lolote atakalowaambieni fanyeni. Mjubilei wetu aliyasoma mengi mengi kabisa ya kiimani kuanzia alipozaliwa, mengi ya kimaisha, mengi ya kielimu na wazazi wake na walezi wake na walimu wake na watawa wenzake na wakuu wa mashirika. Tunakupongeza kwa utayari huo. Ungekuwa mkorofi usingetuleta hapa leo na tusingekuwa hapa leo kumshukuru Mungu. Naomba tumpongeze Mungu. Sisemi kwamba kuna mabradha wakorofi au wasiokuwa wanyenyekevu, lakini kwa hilo tunakupongeza kwa vile ni neema ya Mungu iliyokusaidia na kufika hapo. Utayari huo na umakini huo wa nafsi, umakini wa roho, umakini wa utashi ulizaa matunda katika safari yako ya utawa na katika nadhiri zako za maisha, katika utu, katika usafi wa moyo na ufukara, katika yale mafundisho makuu ya watawa, maisha ya sala, maisha ya tafakari ya neno la Mungu, matendo ya huruma na majitoleo. Pili, tunaangalia safari ya mjubilei wetu katika utawa na matunda mbalimbali. Naomba nisisitizie tu kwamba tunapompongeza mjubilei kuna matunda ambayo hatuwezi tukayaona, mjubilei yoyote hatuwezi tukayaona kwa macho na vipimo vya kitaalamu vya kiuchumi. Ni Mungu tu anayejua. Kwa hiyo Yake ya utotoni kutokana na walezi wake wakubwa wake katika malezi ya awali mwaka 1994 hadi 1998, kwa umakini kabisa katika hatua ya uaspiranti. Tunaamini kabisa katika hatua hiyo ulizaa matunda, hata kama hatuyaoni leo hii, Mungu anayaona. Katika hatua ya ukandidati ulizaa matunda ya kiroho na ya kijamii. Katika hatua ya upostulanti, katika hatua ya ukasisi, katika kuweka nadhiri zako, na hatimaye kufikia hatua ya nadhiri za kwanza mwaka 1999 na nadhiri za daima mwaka 2009. Na leo hii jubilei ya miaka 25 ya utawa, ambapo tulifanya pia jubilei tarehe 14 mwezi Septemba mwaka huu kule Kilacha katika makao makuu ya shirika lako. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Tuangalie hatua ya tatu ya tafakari yetu ya siku hii ya jubilei, shukrani kwa Mungu. Tafakari ya masomo ya leo na wosia. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anaonesha furaha ya wana wa Israeli kwa Mungu. Mungu aliyewapa uhai, Mungu aliyewapamba kwa mavazi ya baraka zake. Kama bwana harusi na bibi harusi, tunavyosikia lugha ya picha anayotumia Nabii Isaya. Amekuvisha na anaendelea kukuvisha vazi la wokovu, la ushindi dhidi ya maadui zako. Hakuna mtu duniani asiyekuwa na maadui. Wengine huenda kila mmoja wetu, hata Yesu alikuwa na maadui. Wengine labda unawafahamu, wengine hutaka uwafahamu. Lakini kuendelea kumtumainia Mungu, kuendelea kusonga mbele. Nabii Isaya anawatia moyo wana wa Israeli. Nasi leo tunakuombea uendelee kusonga mbele. Waisraeli katika kitabu cha Kutoka walipata shida na kupigwa na maadui wengi, wa Amori, wa Amaleki, Wahiti, Wakanani, Wafilisti. Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 3 aya ya 8, Nabii Yoshua sura ya 9 aya ya kwanza. La pili, vazi la uadilifu ambalo Isaya anatuambia kwamba Mungu aliwavalisha wana wa Israeli vazi la uadilifu. Nawe mjubileri wetu umejitahidi kwa neema ulizojaliwa kuwa na utashi na kuvishwa vazi la mtawa mwadilifu, pamoja na kwamba ni binadamu hujakamilika, lakini Mungu anachagua wanyonge ili kufanya kazi yake. Vazi la tatu la matunda umevalishwa, na tunaendelea kukuombea uvalishwe kama ardhi ioteshavyo mimea na kunyeshewa mvua. Tunafurahi leo Mungu amesikia sala yetu na kutuletea manyunyu ya mvua ya kuweza kuleta chakula na kuleta hali njema ya hewa katika maisha yetu. Katika somo la pili kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtakatifu Petro sura ya kwanza aya 3 hadi ya 9, Mtakatifu Petro anawaimarisha Wakristo wa Asia Ndogo, leo hii ni nchi ya Uturuki, kwa kuwaambia na kuwapa mbinu mbalimbali za msingi katika maisha yao. Anapowaambia kwanza wawe na tumaini imara, tumaini lenye uhai, tumaini imara, lakini tumaini lenye uhai. Pili, Mtakatifu Petro anawaimarisha kwa kusisitiza uaminifu wa Mungu kwao kwa ahadi zake katika kuwabariki. Mtakatifu Petro anasema kuwa hizo baraka haziwezi kuoza au kuharibika au kufifia licha ya majaribu mbalimbali. Mjubilei wetu Kwa neema Mungu alizokujalia wewe kama wewe. Na kila mmoja wetu anajaliwa neema za kufanya utume wake. Utume katika kanisa umekuwa ni baraka kwa shirika, kwa kanisa, kwa jamii. Kwa nini? Umezingatia kauli mbiu, lolote atakalowaambieni lifanyeni. Mtaalamu mmoja wa saikolojia ameandika kitabu kipya kabisa, kimeandikwa kwa Kijerumani. Anasema mwaka huu, anasema tatizo na balaa ya ulimwengu wa leo, kuna habari nyingi ambazo hazina maana. Es gibt so viel Information, so viel Bücher kwa Kijerumani, aber sinnlos, bila maana. Tunaambiwa mambo mengi, lakini tunatenda mengi ya maana pia katika kanisa, lakini ni kiasi gani tunayoyatenda sisi kama watawa, kama mapadri, kama wafuasi wa Kristo, kama wanakanisa? Ulijitahidi na leo tunakupongeza. Tumpe shukrani Mungu na kumpongeza mjubilei wetu tena kwa makofi. Umejitahidi, hujawa mtakatifu, hujawa malaika, tuko bado duniani, lakini kwa yale uliyojitahidi tunamwambia Mungu asante kwa zawadi ya Brother Bernard Josephat Mosha. Tatu, katika somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11, somo hili limetia muhuri wa ukweli huu kwamba yoyote awe mtawa, awe padre, awe muumini mlei, anayetenda kadiri ya amri, miongozo na matakwa ya Mungu hushinda maadui zake, hupambwa kwa mavazi ya ushindi, hupambwa kwa vazi la furaha na uadilifu, na kuimarishwa katika tumaini, tumaini lenye matunda. Yohane 12:34. Na matunda hayo mengi yanaweza yasionekane, yanaweza yasionekane kwa macho ya kibinadamu, kwa kila mmoja wetu. Mpendwa mjubilei wetu, kwa miaka hii 25 ya utawa yenye siku 9125, yenye dakika 219,000, yenye sekunde 13,140,000 za maisha ya utawa, umejitahidi sana kutekeleza yale wakubwa wako wakiongozwa na Mungu, yale ya walezi wako waliokuasa katika utume, katika malezi, katika nadhiri zako za kitawa, hasa katika utii, usafi kamili, usafi wa moyo na ufukara. Mifano ipo hai kabisa. Mwaka 1999 hadi 2000 ulitekeleza wajibu wako, utume wako kama mtunza storekeeper kule Kilacha Friary. Je, tungekupa nafasi tukuulize hapa, ni vishawishi vingapi ulivyovipata katika kuangalia ile store kama binadamu? Kwa vile haujawa malaika na mimi sijawa malaika na hakuna aliye malaika, ni vishawishi vingapi? Fedha, vifaa. Asante Yesu, hukumwacha apotee, hukumwacha brother wetu aibike. Vigelegele na makofi. La pili, mwaka 2001 hadi 2004 ulikuwa meneja wa idara ya chakula na mifugo Kilacha Production Center. Je, ni vishawishi vingapi? Vishawishi vingapi vipo katika idara hiyo? Sisi kama wanadamu tukiwa wakweli mbele ya Mungu, ni vishawishi vingapi? Tatu, mwaka 2018 hadi mwaka huu umekuwa mkuu wa jamii ya mabradha wa Yesu Mkombozi, ofisi kuu ya shirika kule Kilacha. Ni misalaba mingapi? Ni vishawishi vingapi? Ni vita ngapi? Ni majaribu mangapi ya kiroho, ya kiakili, Uongozi umeyapitia na unayapitia. Mungu apewe sifa na shukrani kwa kukusaidia kufanikisha kuvuka. Daima ulizingatia maneno na kauli hii muhimu sana inayotoka katika kila sekunde katika moyo wa Mama Bikira Maria. Kila nukta Mama Maria anakuambia na anatuambia sisi sote, lolote analotuambia litendeni. Na umekuwa ukijitahidi kama mwanadamu kufanya yale umeambiwa.
Ambayo
Huo ndio msingi wa matunda ya kiimani na ya kitawa. Basi naomba nikamilishe tafakari hii fupi kwa maneno machache, kwa wosia na matashi kwako mpendwa wetu Brother Bernard Mosha.
basi sasa
Wosia namba 1: endelea kuwa mwaminifu katika wito na nadhiri zako za kitawa, katika kubeba misalaba na mateso ya kupasayo, kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi na Mama Bikira Maria. Misalaba ipasayo. Kuna misalaba aina tatu katika maisha. Kuna misalaba ipasayo, ndio ile Mtakatifu Mathayo katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Misalaba ya kwanza ipasayo, kama brother, kama mtawa, kama padri, kama muumini, kama mlezi, wote tuna misalaba ipasayo. Aina ya pili ya misalaba ni misalaba ya kujitakia. Vijana wengi, napokuwa na vijana kama mlezi wa vijana, naona wanateseka na kuhangaika na wengine wanakufa kutokana na misalaba ya kujitakia. Anaendesha bodaboda kwa mfano, amelewa, anagonga mti, anapiga kichwa kwenye lami, baadaye tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Hakuna Mungu anayetaka watu wafe alafe kiasi hicho. Ni misalaba ya kujitakia. Na katika maisha ya ndoa, ndoa zilizovunjika, katika maisha ya kanisani, ya miito, kuna misalaba mingine sio ya kwa Mungu, ni ya sisi wenyewe kujitakia. Na misalaba aina ya tatu, naongelea kila mmoja, ni misalaba ya kusingiziwa, ya kusakiziwa. Kama wewe ni padri, ni mtawa, ni mlei, kama hujawahi kusingiziwa kitu, basi huenda ndoa yako sikukumbuke hayupo. Lakini ni vizuri wakakusingizia vitu vya uongo kuliko vya kweli. Kuna vya kweli na vya uongo. Kwa hiyo ujijaribu kubeba misalaba hiyo. La pili, wosia wa pili, daima uwe mfurahivu kama Mtakatifu Paulo anavyowahusia jumuiya ya Wathesalonike katika barua ya kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 24. Furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukrani katika kila hali, hata hali ya mateso na misalaba. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwetu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Furahini daima. Mtakatifu Paulo anawahusia. Wosia namba 3, sali daima na kila wakati mpaka kieleweke. Mpaka kinini? Sijakusikia. Mpaka kinini? Kieleweke. Na shukuru daima kwa kila jambo. Ninapozidi kuwa mzee, miaka 60 na kuendelea, zamani nilikuwa zaidi naomba Mungu, naomba unipe hiki na hiki na hiki na hiki, na ukweli. Lakini ninavyoendelea kuwa mzee, ukishukuru unaona nimeshukuru napata zaidi. Tujiweke katika nafasi ya kumshukuru Mungu jinsi tulivyokumbuka. Wanaokuhusu Mungu ni wengi. Dunia leo tumeambiwa population ya dunia leo ni watu bilioni 9. Yaani ukifikiria kila mmoja anamwambia Mungu, naomba hiki, naomba hiki, hakuna anayemshukuru. Hivyo ungekuwa Mungu ungekuwaje? Unasema watu bilioni 9 kila mmoja naomba hiki, naomba gari, naomba ghorofa, naomba ndege, naomba nyumba, naomba fedha.
Bilioni 9 kwa dini zao, kwa imani zao.
Ungetoka ungekuwa ni Mungu. Ukimshukuru
Eh.
Baraka.
Zaidi.
Endelea kushukuru.
Nne, daima kimbilia kwa Bikira Maria aliye nyota mahiri na ya uhakika dhidi ya saratani ya ubinafsi. Tukitafakari maisha ya mwanadamu leo, maisha ya siasa, maisha ya uchumi yamegubikwa na saratani moja kubwa kabisa, mbaya kuliko ukimwi, mbaya kuliko korona, mbaya kuliko SARS, ubinafsi. Ubinafsi unashamiri katika familia, katika kanisa, katika siasa. Tunaona jinsi wanasiasa wanavyotuvuruga, wanavyotamani waendelee kututawala, si kwa ajili ya kutuhudumia sisi, kwa ajili ya kuhudumia malengo yao, for their own self interest. Ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi. Tunakuombea Mungu akupe karama na fadhila hii ya kujitoa kwa ajili ya wengine, ya kujisadaka, ya kufanya majitoleo makubwa kama mshumaa. Tunaona mishumaa inayowaka hapa, uwe kama mishumaa hii. Niliuliza vijana, mshumaa mmoja unaweza ukawasha mishumaa mingapi? Wakaniambia mingi. Nikamwambia ndio, hata mingi ni mingi, matrilioni na makwinjilioni na makwadrilioni mshumaa. Na wewe unaweza ukatoa furaha, matumaini na mapendo, sio ya fedha, ya vitu, hata kwa neno zuri kwa sala kwa mamilioni ya watu. Tunakutakia hilo. Mwisho, kama kiongozi, imarisha na chuchumia umoja, mshikamano na tunu ya kisinodi, kutembea pamoja katika shirika, katika jumuiya, katika kanisa, kwa uvumilivu mkubwa na subira. Usiogope, iga yule abate wa shirika moja la watawa. Watawa mwenzake walimuuliza, hivi wewe abate, mbona unatuongoza shirika kubwa kabisa huko Ulaya la Benediktini? Wakamuuliza, mbona tunakuona unatabasamu daima, una furaha, una afya, una utulivu wa ndani? Alijibu maneno haya. Wakamuuliza, siri yako ni ipi? Siri ni ipi? Yule abate alijibu akasema, nikiketi ninaketi, siketi nusu nusu, nikiketi na keti, na keti kweli kweli, nikisimama nasimama kweli kweli, nikitembea natembea kweli kweli, nikiongea na mtu naongea naye kweli kweli, najitoa 100% kumsikiliza na kumsikia na kumsikiliza. Nikila nakula kweli kweli, sina mawazo ya mengine mahali pengine. Siku hizi watu mbalimbali ambao wanakula mara simu, mara stresi, mara fulani saizi yuko wapi. Nikiimba sala zile za watawa naimba kweli kweli. Nikifanya kazi nafanya mzima mzima, akili, moyo na utashi vinakuwa pamoja. Fundisho: attentiveness, usikivu. Dunia ya leo hii ni dunia imekuwa na allergy ya usikivu. Watu wanataka fujo tu, kelele nyingi, mambo mengi yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na ubaki, vitu ambavyo havibaki vinashabikia leo hii. Ule utulivu wa ndani, tunakuombea fadhila na paji la utulivu, paji la uvumilivu, the power of concentration. Mwisho, nakutakia na tunakutakia miaka mingine 25 ya utawa, ukitekeleza lote Kristo analokuambia na ukubwa wa shirika na kanisa na viongozi mbalimbali, ukisindikizwa na malaika, malaika wa uvumilivu wengi kabisa wakusindikize, malaika wengi wa shukrani,